Kama kuna watu
If there are people are bewitching the people of God, for the people of God not to prosper, are the people that stand at the altar.
wanaloga watu wa Mungu wasifanikiwe, ni watu ambao tunasimama madhabahuni.
Yes.
Na kama kuna watu watawasaidia watu wa Mungu wawe juu, wafanikiwe, magonjwa yasiwaonee, umaskini usiwaonee, wachawi wasiwaonee.
And if there are people will help people, for the people of God to be higher, to prosper, diseases not to overcome, poverty not to overcome them, witches not to overcome it.
Ni sisi wapakwa mafuta tunapotoa maarifa yaliyo sahihi, watu wanakuwa salama, kiuchumi wako salama.
Us anointed one, when we give knowledge, right knowledge, people become safe. In economy, they become safe.
Yes.
Ushindi wako unatoka vinywani mwa wapakwa mafuta kwa mafundisho sahihi.
Your victory cometh from the mouth of the anointed one with the right teachings.
Paulo anawaambia Wagalatia, niliwaacha hapa nikawafundisha kuhusu Yesu, nikawafundisha kuhusu Kanani, nikawafundisha kuhusu ushindi, kwamba ninyi ni washindi kwa imani.
Paul tells Galatians, I lived you here. I taught you about Jesus. I taught you about Canaan. I taught you about victory, that you are victors by faith.
Mlipoamini magonjwa yakaondoka, umaskini ukaondoka, laana ikaondoka.
When you believe, disease departed, poverty departed, curse departed.
Lakini nimerudi baada ya miaka miwili, laana zimerudi, magonjwa yamerudi, nimewakuta tena kwenye umaskini.
But I came after 2 years, curse are back, diseases are back. I found you in poverty.
Nani amewaloga?
Who have bewitched you?
Yes. Wagalatia 3:1.
Soma.
Enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa?
Hamna akili wa Galatia. Nani amewaloga? Aliwekwa wazi mbele yenu. Aliwekwa wazi maana yake
Yes.
He was manifested means
alifundishwa. Nilifundisha habari za Yesu, niliwafundisha imani kwamba Yesu amesulubiwa, Yesu amelipa gharama, hamna sababu ya kuwa wagonjwa.
I taught about Jesus. I taught you about faith, that Jesus is crucified, that Jesus has paid the price. You have no
Ndio.
Yesu amelipa gharama, hamna sababu ya kuwa maskini.
reason to be sick. Jesus has already paid the price. You have no
Yes.
Yesu amelipa gharama, hamna sababu ya kulia.
reason to be poor. Jesus has already paid the price.
Anza kuamini.
You have no reason to cry.
Ndio.
Start to believe.
Haya.
Yeah.
Kiswahili cha kisasa kinaeleza vizuri sana.
Enyi Wagalatia, mmekuwa wajinga kweli.
Enyi Wagalatia, mmekuwa wajinga kweli.
Ni nani aliyewaloga?
Nani amewaloga?
Habari juu ya kusulubiwa kwake Yesu
Mafundisho juu ya kusulubiwa kwake Yesu niliwafundisha wazi wazi mbele ya macho yenu.
ilielezwa wazi wazi mbele ya macho yenu. Ndio.
Endelea.
Napenda kujua tu kitu kimoja kutoka kwenu.
Napenda kujua tu kitu kimoja kutoka kwenu.
Je, mlipokea Roho Mtakatifu
Je, nilipowafundisha kuhusu imani na kwamba mtapokea Roho alafu Roho mkampokea, mlipokea kwa mafundisho gani?
And you receive the Spirit.
kwa sababu ya kutimiza matakwa ya sheria
Ni mafundisho ya sheria aliyowapa au
ama kwa sababu ya kusikia na kuiamini Injili?
Injili, mafundisho ya imani?
Ndio.
Endelea kusoma.
Je,
Je,
nyinyi ni wajinga kiasi hicho?
ni wajinga namna hii
Nyinyi mlioanza yote kwa msaada wa Roho, je, mnataka sasa kumaliza kwa nguvu zenu wenyewe?
mlioanza kwa msaada wa Roho kumaliza wenyewe? Mnataka kutumia nguvu zenu?
Je?
Mnataka kulipa gharama zenu?
Ndio.
You want to pay your own cost.
Neno nguvu zenu wenyewe mmelipiwa, mnataka kununua kwa hela zenu?
The way your own power. Do you want to buy with your own money?
Mnataka kutumia nguvu zenu?
Do you want to use your own power?
Mnataka kulipa gharama nyewe wakati Yesu amelipa?
Do you want to pay the price while Jesus have already paid it?
Ndio.
Kwa sababu Wagalatia walipofundishwa juu ya ushindi ulio katika Kristo, magonjwa yalikimbia,
Because the Galatians, when they were taught about the victory that is in Christ, diseases run
Yeah.
laana zilikimbia, umaskini ukakimbia,
away, cross flee, poverty flee,
Ndio.
historia ikabadilika.
and the history changed.
Paulo akawaacha kwenye ushindi huo.
And Paul left them in that victory.
Alipoenda nchi nyingine, huku nyuma wakaja wenye mafundisho ya sheria kwamba bado hamjasamehewa vizuri, lazima mtumize sheria.
When he went to another country, behind came the people with teaching of law that you are not yet forgiven. You must fulfill the law.
Wakataka kulipa kwa hela zao, neema ikaondoka,
And they wanted to pay with their own money. And grace departed out of them.
wakabaki chini ya sheria.
They remained under law.
Magonjwa yakarudi, umaskini ukarudi, hawakuwa na imani tena, wakawa ni watu wasioamini.
Diseases went back. Poverty went back. They did not have faith anymore. They became people with no faith.
Ndicho kilichotokea kwa wana wa Israeli walipokuwa wako jangwani.
That is what happened to the children of Israel when they were in the desert.
Nchi ya Kanani ndio hii, Mungu ameiandaa, ina maziwa na asali, ina maisha mazuri, ina afya, ina mafanikio.
The land of the Canaan is this. God have already prepared it. It has honey and milk. It has good life. It has health. It has prosperity.
Na Mungu akasema hamuwezi kwenda kwenye hiyo nchi mpaka watumishi wenye vichwa waende wakaipeleleze, waisome vizuri, Wajue vizuri, waielezee vizuri, watakapokuja watawaambia ile nchi ilivyo na jinsi ya kuingia.
And God said, you cannot go in that land until the leaders to go and find, to read it Well, to know it well, to explain it well. And when they come, they will tell you that land how it is and how to enter into that land.
Amen.
Hello?
Halo, inua mkono wako juu, sema leo naingia Kanaani.
Hello? Raise your hand and say, today I enter the Canaan.
Sema leo naingia Kanaani.
Say, today I'm entering the Canaan.
Sema leo naingia Kanaani.
Say, today I'm entering the Canaan.
Sema watake wasitake naingia.
This time I'm entering.
Watake wasitake naingia Kanaani yangu.
Whether they want or they don't want, I'm entering into my Canaan today.
Sikiliza, Agano la Kale ni kimvuli cha Agano Jipya.
Listen. Old Testament, it is the shadow of New Testament.
Kuna Kanaani ya wana wa Israeli ambayo ilikuwa ni kimvuli, na kuna Kanaani yetu ambayo tunatembea nayo.
There is a Canaan of the children of Israel, which was the shadow, and there is our Canaan, which we are walking with it.
Unaweza ukahama ukaingia Kanaani na usipojua.
You might shift and go to Canaan, and if you don't know, that's why the Bible says, my righteous from now will live by faith.
Ndio maana Biblia inasema mwenye haki wangu kuanzia sasa ataishi kwa imani.
Woo!
Sema nitaishi kwa imani, nitashinda kwa imani,
So I will live by faith. I'll overcome by faith.
Tashinda kwa imani.
nitafanikiwa kwa imani,
I'll prosper by faith.
Tafanikiwa kwa imani.
nitainuka kwa imani.
I'll raise by faith.
Tainuka kwa imani.
Ndio maana sasa hivi mtu yoyote hata kama ametokea wapi, saa ile anaamini tu, pap, ndio saa anayopona,
That's why now, anyone, even if they come from anywhere, the moment they believe is the point where they get healed.
Amen.
ndio Kanaani yake ilipo.
It's where their Canaan is.
Kanaani yako sasa ipo kwenye moyo wako, kwenye imani yako.
Your Canaan now is in your heart, in your faith.
Imani yako ni ushindi wako.
Your faith is your victory.
Imani yako ni utajiri wako.
Your faith is your riches.
Imani yako ni vyeo vyako.
Your faith are your titles.
Amen.
Imani yako ni watoto wako.
Your faith are your children.
Imani yako ndio ndoa yako.
Your faith is your marriage. Woo! Yeah.
Pokea.
Receive.